Ndio dira yetu ya kiongozi wetu, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada zote zinatakiwa mfuate yeye vile alivyofanya. Kwa hiyo inshallah taala haya yatatujia biidhnillahi taala sana tu, tutaeleza sana. Na tunapomtaja Mtume, faida nyingine sallallahu alaihi wasallam, kwanza tunamswalia sana Mtume Muhammad, ambayo ni haki yake vile vile hiyo, kama tutakavyokuja kueleza katika haki zake ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume unapomtaja umtaji tu peke yake, utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha utawataja maswahaba wale wanafunzi walioishi naye, utataja wake zake, utawataja watu mbalimbali. Na inshallah Allah akitujalia tupate siku tuje kueleza wale waliomfanyia ubaya Mtume sallallahu alaihi wasallam nao walipata kibano gani hapa duniani, wale waliomfanyia kiburi Mtume, waliomdharau, waliomfanyia ubaya, mwisho wao ulikuwa nini? Utaona kila aliyomfanyia balaa Mtume mwisho wake ulikuwa mbaya tu. Kwa Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, nusura ni kumpenda na kumfata. Basi ukimpenda ukamfata ukafanya vile alivyofanya ukaishi kama yeye, basi wewe umefaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi mtu kumuomba kitu afa akamwambia siwezi. Yaani wewe ukimwambia Mtume naomba kitu, hata kama ndio hicho hicho atakupa. Yaani hajawahi kumrudisha mtu sallallahu alaihi wasallam. Kumwambia sina au siwezi, hajawahi. Hivyo ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaishiwa. Siku moja Mama Aisha radhiallahu anha anasema kuna mbuzi kachinjwa, lakini mbuzi kagawa mbuzi mzima, kabakisha nini? Mkono. Anasema tumegawa mbuzi wote, kabaki tu mkono tu. Mtume sallam akasema hapana, sisi tumebaki na mbuzi mzima isipokuwa nini? Tumegawa mkono peke yake. Umeelewa tafsiri yake? Anasema Mama Aisha anamuuliza kuna nini kimebaki katika mbuzi? Anasema kimebaki mkono tu, mbuzi wote tumegawa. Akasema hapana, mbuzi mzima yupo isipokuwa huo mkono ndio haupo. Kwa maana kile tulichokula wenyewe hakina thawabu, hiki tulichotoa ndio tunapata. Angalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ameona yule mbuzi aliotoa yule mzima. Sasa si leo labda una kilo 25 za sukari ukabaki na kilo moja, wewe utaona tumebaki na kilo moja tu, huyu mke wangu 24 zote katoa. Kumbe zile ndio unazo na hii ndio iliyoenda chooni, mtakaopeleka chooni nyinyi wenyewe, hii hamna kitu. Mliopata ni ile ambayo nyinyi tumeelewana jamani. Kuna ndizi chani nzima, wasema tunazo ndizi, tumebaki na ndizi moja, chani nzima tumegawa. Sema hapana, chani nzima tunayo isipokuwa ndizi moja tu. Kwa mtume anasema hapana bwana, mbuzi mzima tunayo Mama Aisha, isipokuwa huo mkono tu. Tumeelewana? Kwa maana hiki tulichokula sisi hakihesabiki, lakini hiki tulichogawa, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi maisha yetu ndo hayo? Anas bin Malik, wale waliokuwa wakifanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifanya kazi kwake, yani hajawahi kusikia Mtume akimwambia kwa nini umefanya au kwa nini hukufanya. Yani umefanya kitu akuuliza kwa nini umefanya hivi au kwa nini hukufanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya alikuwa haulizi. Leo mtu akifanya kazi kwa mtu hayamkuti haya jamani? Lazima mtu kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kiasi yule anayefanya kazi anapata tabu. Kwa hivyo laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Wallahi kama utaacha magazeti, utaacha tamthilia hizi, wewe ukamsoma Mtume tu utasikia raha na maisha yako utaona namna gani yanavyokuwa raha. Msome Mtume sallam na masahaba wake, utaishi kama unaishi nao na vile walivyoishi na Mtume sallam, namna walivyokinai, namna ya maisha yao yalivyokuwa ya shida. Masahaba hawakuishi kwa raha jamani, wala Mtume sallam hakuishi kwa raha, japo alikuwa ni kiongozi wa dola kubwa hapa duniani, lakini aliishi maisha ya kawaida, analala kwenye mkeka sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma inna nas'aluka mujibat rahmatik wa azaima maghfiratik, salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna.